Nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu. Haleluya. Yesu,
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 nainua macho yangu
nikitazama
nikitazama ni wewe tu. Haleluya.
Yesu,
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 Nainua macho yangu nitazame ni wewe. Haleluya.
Yesu, nainua macho yangu
Yeah.
nikitazama ni wewe tu.
Yeah.
Haleluya. Ita Yesu,
Yesu, nainua macho yangu nitazame ni wewe.
Yesu,
Haleluya.
nikitazama ni wewe tu.
Haleluya.
Nikitazama Bwana, nikitazama ni wewe tu.
Nikitazama
Ita Yesu,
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 nainua macho yangu
nikitazama
nitazama ni wewe. Haleluya.
ita Yesu,
Yesu,
Yesu, Yesu,
nainua macho yangu
nikitazama Bwana,
nitazama ni wewe.
wewe tu Bwana.
Haleluya.
Ita Yesu,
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 nainua macho yangu
nikitazama
nitazama ni wewe.
haleluya.
Tunaingia katika vile vipengele vya utoaji. Kumbuka katika kipengele cha moyo, kipengele cha moyo kilikuwa kimesimama katika kichwa kinachosema sheria za Mungu katika utoaji. Wale ambao tumeenda nao na somo tokea kule nyuma, ndio tukaangalia sheria za Mungu katika utoaji. Sisi kama wanadamu kwamba Mungu anataka nini, tukaona anataka nafsi zetu kwanza kabla ya mtu kutoa kitu chochote. Kabla hujafikiria kumtolea Mungu pesa, kabla hujamfikiria kumtolea Mungu sadaka, kwanza moyo wako kwanza anautaka. Sasa tukaona kwamba tuliangalia hivyo vipengele na baadaye tukaona kuna kizuizi ambacho kinachotuzuia tusije tukamtolea Mungu nafsi zetu, kwa maana kwamba tusije tukajiachilia mbele za Mungu kwa jinsi ambavyo ya kumpendeza yeye. Bwana akatufundisha ya kwamba moyo ndio sehemu kubwa sana kwa asilimia karibu 100 kwamba ndio inayotuzuia. Na moyo tumeuangalia katika mapana yake, japo hata hatujamaliza, lakini kwa sehemu tuliojifunza moyo nafikiri tumeweza kuelewa. Basi tutakuja kujifunza tena wakati mwingine katika masomo mengine, kwa sababu somo la moyo linaingia katika maeneo mengi. Lakini katika eneo hili tumeona kwamba moyo ambao hujatahiriwa ndio moyo ambao unashindwa ama unazuia nafsi ya mtu isije ikajitoa kwa Mungu. Hata kama mtu anakuwa yuko radhi, lakini moyo unafika mahali kama moyo hauko hapo, mtu huyo anakuwa ni vigumu kuweza kujitoa kwa Mungu. Sasa tukaona hivyo vipengele vyote, tukaangalia ili moyo basi, ili uweze kuwa na uwezo wa kutoa nafsi yako kwa Mungu, basi moyo unatakiwa uwe vipi? Tukaangalia na tukaona, tukaangalia hata namna ya kuchukua tahadhari na kadhalika, mpaka tukafika mwisho. Sasa tuko kwenye kipengele B cha sheria, sheria ya utoaji katika, yani sheria ya Mungu katika utoaji, B yake ambayo ndio tunamalizia, kwa sababu sasa ndio tunaingia katika kipengele cha mwisho. Baada ya kutoa nafsi yako sasa unafanya nini? Kwa hiyo tunaanza kuangalia sasa yale maeneo ya kutoa. Tutajifunza masuala ya fungu la 10, tutajifunza masuala ya sadaka, tutajifunza masuala ya sadaka ziko ngapi. Basi tutaenda haraka, natamani ikifika Disemba mwisho niwe tayari tunafunga ukurasa huu. Neema ya Mungu itutoshe tuweze kufikia hapo. Kwa hiyo ni maeneo ambayo ni nyeti sasa ambayo tunafikia pale mwisho wa somo letu.
Sasa tumeona kwamba umeshatoa nafsi yako kwake katika hatua hii ya pili. Sasa ndio tunaingia katika namna ya kumtolea Mungu katika vile tulivyo navyo. Yaani kwamba wewe ushajitoa kwake, sasa vile ulivyo navyo vinaambatana na wewe katika kujitoa kwako, ndio sasa vinaweza vikatoka na vikapokelewa. Kwa sababu tunamuona Kaini, tunajifunza kwa Kaini na Abeli. Abeli moyo wake uliambatana na Mungu ikiwa ni mbegu ya Mungu, na Kaini moyo wake haukuambatana na Mungu ikiwa ni mbegu ya uovu. Kwa hiyo tunaona Kaini alitoa sadaka yake, lakini sadaka haikupokelewa. Lakini Abeli alitoa sadaka yake na sadaka ikapokelewa. Kumbe Mungu kabla hajaangalia sadaka yako anauangalia moyo wako kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa ndo tunaingia katika kipengele hicho ambacho tunatakiwa kutoa. Tunatoa nini? Tunatoa vipi? Sadaka zikoje? Na nini zinafanya nini? Sadaka gani inafanya nini? Sadaka gani inafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Ili hata ukienda mahali mtu akakwambia sijui toa, sijui kitu gani, sijui ufanywe nini, utakapojifunza utaelewa. Na utaelewa kwamba saa ngapi unatakiwa kutoa nini, wakati gani unatakiwa kutoa sadaka gani, ili usisukumwe sukumwe tu na upepo, ili mradi tu mtu anakuambia fanya hivi na wewe unafanya. Biblia inasema kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Na ndio hicho ambacho tunajifunza kwamba kuna watu wengi sana wanakimbilia kumpa Mungu, wakiambiwa sijui nini haya wanatoa, wengine mpaka wamefilisika. Sasa kwa nini umtolee Mungu alafu ufilisike? Ni kwa sababu kwanza ulitakiwa uandaliwe moyo wako kwanza, uandaliwe namna gani ukae vizuri na Mungu, ndipo kile utakachotoa kisigeuke kuwa laana ya kukupiga wewe. Kwa sababu shetani huwa anatuona. Kuna vitu ambavyo sisi hatuoni, lakini shetani anatuona na anatufuatilia katika hivyo. Kwamba anavyoona kabisa kwamba maisha yako wewe hayampendezi Mungu, kwa maana moyo wako haujakaa na Mungu, anajua kabisa wewe hata ukafanya nini ni kazi bure. Ndio maana tukija kwa Kaini tunaona kwamba immediately baada ya kutoa sadaka yake tu alienda akaua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini alienda kuua? Kwa sababu moyo wake ulikuwa hauko na Mungu. Na kwa sababu Mungu ndio achunguzaye mioyo, aliona tangu mwanzo akamwambia, wewe mbona nini yako imekunjamana hivyo? Moyo wako mbona umekunjamana? Kwani ukitenda mema hautapata kibali? Yaani maana yake ni nini? Ukiachilia huo moyo wako ukawa vizuri, kwa sababu kitendo cha Abel, cha Kaini kumchukia ndugu yake ni kwa sababu ya ile roho ovu ambayo ilikuwa tayari iko ndani. Kwamba Biblia inasema huwezi kusema kwamba unampenda Mungu usiyemuona wakati umpendi ndugu yako, umpendi jirani yako. Yaani mtu unayemuona kila siku umpende, alafu unajifanya kwamba unampenda Mungu. Chochote utakachotoa mbele za Mungu kwa jinsi hiyo kinageuka kuwa laana kukupiga wewe, kwa sababu Mungu anaona. Kwa hiyo unapopeleka sadaka yako mbele, kabla hajaitazama ile sadaka kuitakabali, anapenya kwenye moyo wako kwanza, kwamba ule moyo uliotoa hichi kitu ndipo niweze kukipokea, alafu kama nikurudisha, narudisha fadhila gani kwa huyu mtu aliyenitolea. Kwa hiyo Mungu anapoangalia ule moyo akaona kwamba moyo haufai, moyo ni mbaya, moyo una chuki, moyo una wivu, moyo una husda, moyo hivyo ndio moyo mbaya, basi hata kama ukitoa, utatoa pesa zako, watumishi tutakula, lakini hautapokea baraka kwa Mungu. Na ndio maana watu wengi wanatoa alafu wanafika mahali pa kupokea laana. Mtu anakuambia nimetoa sana lakini ndio nimefilisika kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi nasema hivyo kwa sababu na mimi nilikuwa mmoja wa hivi na nikafilisika kabisa, lakini sikuwa nimeijua siri. Ndio baadaye nikaja nikaelewa, aha, kumbe inatakiwa nini? Moyo wangu kwanza. Kwa hiyo nikautengeneza moyo wangu kakaa vizuri na Mungu. Kwa hiyo katika chochote kidogo nitakachomtolea Mungu kinapata kibali. Kwa sababu sikiliza nikwambie, Mungu wakati Yesu alipoenda kwenye hekalu alimkuta mwanamke walikuta watu wako kwenye ibada, yeye akakaa pembeni tu akaangalia saa sadaka, amekaa tu, watu wakaenda, wenye pesa zao wakaenda wakatoa maburungutu ya noti, shekeli kubwa kubwa na kadhalika. Akatoka mjane mmoja asiye na kitu, lakini alitoa kikubwa katika ile sehemu alionayo, ambapo nitasema labda alitoa kama shilingi 200 ama 500 ya hapa, ambaye haiwezi kufanya kitu chochote. Lakini sasa kwa sababu ya ule moyo wake, ile sadaka yake ikahesabika kuwa hazina kubwa katika sadaka zote zilizotolewa pale. Lakini kulikuwa na matajiri waliotoa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika macho ya damu na nyama sadaka zilikuwa nyingi, lakini katika ulimwengu wa roho sadaka ilikuwa moja ya yule mjane, tena katika sehemu ndogo tu. Sasa sijakwambia kwamba ndio ukatoe pesa ndogo ndio maana kwamba Mungu ataipokea. Hapana, anautaka moyo wako kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Anautaka moyo wako. Kwa hiyo ule moyo unaweza ukawa hata una shilingi 50 ukasema sasa mimi sina, lakini mimi kuna wakati mwingine nakosa hata hela ya sadaka, nasikia aibu, na sasa hii 200 kweli Mungu naenda kutolea, lakini nasema kwa sababu ndio ninayo na Mungu nauona moyo wangu, naenda na hiyo hiyo nikakutolea, alafu ananipa pesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anautaka moyo wetu kwanza. Sasa Tunaangalia katika, tukizungumza habari ya kutoa, tunazungumza habari ya kumtolea Mungu sadaka zako, ambapo katika kumtolea sadaka lazima kuambatane na utii namba 1, na kumpenda namba 2, na uaminifu namba 3. Yaani hivi vitu vitatu viambatane na sadaka yako. Ndio maana Biblia inasema ukiwa unaenda kutoa sadaka na una neno na ndugu yako, wachana na hiyo sadaka kwanza, weka huko, upatane kwanza na ndugu yako. Hiyo inatufundisha nini? Inatufundisha kwamba kabla sijapeleka kitu kwa Mungu, kwanza natakiwa nijichunguze katika maisha yangu mimi nikoje, na nani, na mtu niliye karibu naye, ndugu yangu na watu wengine kwa ujumla, ili kama kuna eneo la kutengeneza basi niweze kutengeneza, ili ile sadaka ninayoipeleka pale kwenye kikapu iweze kupata thawabu. Kwa hiyo tunajifunza hili somo ili tuweze sadaka zetu tunapozitoa mbele za Mungu, Mungu aweze kuzitakabali. Sio kwamba tu ukae unaonekana uliinuka kwenye kitu ukaja ukaleta sadaka, hapana. Lakini pia jinsi ya kutoa kwako mbele za Mungu basi uweze kupata kibali. Kwa hiyo sadaka yako inatakiwa iambatane na mambo matatu. Kwanza ni kutii, pili kupenda, tatu uaminifu. Sasa tukija kwenye kutii, kabla hujainuka na sadaka yako kupeleka mbele za Mungu, kwanza unatakiwa ujichunguze wewe ni mtii mbele za Mungu katika maisha yako, ni mtii mbele za Mungu katika kuenenda kwako, ni mtii mbele za Mungu katika yale anayosema na sisi ama na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hapo hapo wakati wewe unakuwa hauko mtii kwake, ni muongo, unamdanganya mpaka Mungu. Nitakuja kesho kanisani huonekani, na usemi hata kwa nini hauji. Alafu kesho unakuja, anatafuta utii kwanza. Bwana Mungu alisema kwamba kutii ni bora kuliko dhabihu. Wakati Sauli alienda kuangamiza Waamaleki, alitumwa kweli akafanya, na alipaswa kufanya vyema, lakini hakufanya vyema. Hakufanya vyema kwa sababu aliangalia vile vitu akasema vitu nitachukua viende vikawe sadaka kwa Mungu. Hivi nafaa vikawe sadaka kwa Mungu. Mungu akasema nani alikuambia mimi nataka sadaka? Kutii ni bora kuliko sadaka, na kutokutii ni sawasawa na uchawi. Yaani wewe usimkemee mchawi kama wewe hutii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu wewe usiyetii na mchawi nyote mko kwenye fungu hili. Sio mimi nimesema, twende kwenye Biblia. Kuna vitu tunavifanya sisi tunafikiri kwamba ni holela holela tu. Hapana. Mungu ana principles, ana misimamo. Na ni katika misimamo yake hiyo ndio tutapaswa kuishi kwayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema katika Samueli wa kwanza sura ya 15 kuanzia mstari wa 20. Anasema Sauli akamwambia Samueli, hakika mimi nimeitii sauti ya Bwana, nami nimemleta Agagi mfalme wa Amaleki, tena nimewaangamiza Waamaleki kabisa. Ila watu waliteka nyara kondoo na ng'ombe walio wazuri katika vitu vilivyowekwa wakfu, kusudi wavitoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako huko Gilgal. Naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kutii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu, na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi, na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Sauli tunamwona hapa alijitetea. Ile ile roho ilikuwa kwa Adamu. Alijitetea akisema kwamba watu ndo walitoa, waliwaacha watu wale wa Amaleki ili nini, vinono vile, ng'ombe na kadhalika, waje wamtolee Mungu sadaka. Lakini swali linakuja, aliyepewa agizo ni nani? Ni watu? Ni Sauli? Bwana Yesu asifiwe sana. Aliyekuwa anapokea lile agizo kutoka kwa Mungu ni Sauli. Kwa hiyo Sauli anawajibika kwa makosa ya hao wanaowaita yeye watu. Na ndio maana tunaona kwamba Adamu aliwajibika kwa kosa alilolifanya Hawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kutoa kwako lazima kuambatane na kutii.
Kama unajijua, wacha kupoteza pesa zako kumletea Mungu. Kama unajijua huwezi kumtii Mungu, acha usimtolee Mungu pesa zako, maana unatupa. Ni sawa sawa na mtu kutupa pesa chooni, maana hakuna kitu kinarudi kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Jifunze kutii kwanza. Jifunze kumtii Mungu. Na kumtii Mungu, unamtii Mungu kwa jinsi gani? Mungu ana watumishi wake, ameweka watu wake ambao wako kwa niaba yake. Wewe huwezi kuja ukanidanganya mimi, alafu ukaja Jumapili ukaja ukatoa sadaka hapo. Wewe huoni kama umekuja madhabahuni kuokota laana? Sisemi umefanya hivyo, nakupa mfano. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema kitu na wewe, tukakubaliana, ukasema sawa, ukaenda zako. Kama ulisahau utajua mwenyewe, kwa sababu una Roho Mtakatifu ulipaswa umwambie akukumbushe. Kama ulidharau utajua mwenyewe. Kama uliamua tu kwa maamuzi yako utajua we mwenyewe. Alafu usitekeleze makubaliano yetu, alafu unakuja kwenye madhabahu hii unakuja kuweka sadaka hapa. Yaani unapoweka sadaka ni kwamba unaokota laana, unarudi nayo kwenda kukaa nayo. Sio mimi nasema, ndivyo ilivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwanza chunguza maisha yako, na ndio maana unaona tunajikaguaga kabla hatujaanza ibada. Sasa usikae huko nyumbani kwako ukasema tutaenda kujikagua pale kanisani. Jikague wewe mwenyewe kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Jikague wewe mwenyewe ukiwa peke yako kwanza. Mimi kabla sijakuja hapa kwanza natafuta chaneli yangu mimi mwenyewe kwanza nikiwa peke yangu. Namwambia Mungu, hey, naenda kwenye madhabahu yako. Nikague wapi? Wapi Baba leo nimeenda vibaya. Tengeneza mambo yangu kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sadaka yako yapashwa kuambatana na utii wako. Na sitazungumza sana hapo kwa sababu tulishajifunza mambo mengi sana kule mwanzo wakati tunaanza somo hili. Ni vitu gani ambavyo tunaishi navyo alafu sisi tunachukua tu kama ni vya kawaida, lakini tunajikuta sasa hicho ni kitu ambacho kinamfunga mtu, kwa sababu ni mpaka anapokuja kufunguliwa hapa kwenye madhabahu hiyo aliyoweka nadhiri yake. Tunaingia hapo kwenye kipengele cha nadhiri. Lakini nataka kusema nini? Kwamba kutii ni bora kuliko dhabihu. Kwamba kabla hujafikiria kumtolea Mungu kitu kiwacho chochote, hakikisha kwamba uko sawa na yeye katika kumtii yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumesema sadaka zetu lazima ziambatane na vitu vitatu ambavyo tumesema ni kutii na kumpenda Mungu. Kwamba tunapozungumzia kuhusu kumpenda Mungu, tunazungumzia kuishi katika mapenzi yake. Kwamba ninakupenda Mungu ndio maana sikukosei. Nilishasema na nasema sana na leo nasema. Hatuachi ama hatukuacha kutenda dhambi kwa sababu tunaogopa kwenda jehanamu. Kama yuko mtu hapa ambaye ameacha dhambi kwa kuogopa kwenda jehanamu, aje tumuongoze sala ya toba tena. Maana huo sio wokovu. Kwamba wokovu ni kujitambua kwamba wewe ni mwenye dhambi na sasa umegundua ya kwamba umekuwa ukimtenda Mungu makosa na sasa unataka sasa kutenda vyema kwake Mungu. Kwa hiyo unaamua kuacha dhambi ili uweze kutenda sawa na Mungu. Kwa hiyo kumpenda Mungu ni pale mahali unapofanya maamuzi wewe ya kutokutaka kumkosea Mungu. Biashara ya kusema kwamba mimi ni mwanadamu, mimi ni mwanadamu, mimi ni mwanadamu, na Yesu alikufa pale msalabani. Kwa nini alikufa kama wewe ni mwanadamu huwezi kuacha dhambi? Na siku moja nilisema nikasema ya kwamba kwa nini iwe ni rahisi mtu kuachana na Mungu na sio rahisi mtu kuachana na dhambi? Mtu unasema kwamba nimeokoka lakini bwana dhambi hii, dhambi hii, dhambi hii inanitesa. Mbona wewe kumwacha Mungu kwako imekuwa ni rahisi sana? Kumsahau Mungu ni rahisi sana. Wewe huoni kama ni kifungo hicho cha kutokumpenda Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Sadaka yako inapaswa kuambatana na kumpenda Mungu. Kwamba ninapokwenda kumtolea Mungu sadaka yangu, iwe ni sadaka yoyote, kwanza lazima sadaka ile iambatane na upendo wangu kwake yule ninayempa, ninayempelekea. Huwezi kumpelekea Mungu huku unamnung'unikia kwamba angalia Mungu sasa sina chakula kwa hiyo hii nini nini. Unampelekea katika upendo. Hata kama umeamua kumpa na ukalala njaa, usikumbuke njaa yako unaolala nayo, ama usikumbuke njaa yako unaoshinda nayo, eti kwa sababu ndio umemtolea Mungu, ukifikiri kwamba kwa kukumbuka hivyo ndio Mungu atakubariki. Hiyo ni laana. Ni manunguniko ya ndani ya moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kujaribu kumwambia Mungu Yaani kumhonga ndio lugha nyepesi. Unajaribu kumhonga ili akutendee mema ama akutendee makubwa. Lakini sadaka zako ama sadaka zetu zapashwa kuambatana na upendo wetu kwake Mungu, kwamba ninatapashwa kufahamu kwamba mimi natakiwa kumtolea Mungu, na ninapomtolea Mungu nimtolee nikiwa na furaha ndani ya moyo. Kwanza niwe na furaha na kile ninachokitoa. Furaha hiyo kwanza iwe ndani yangu. Nasikia raha, Mungu leo nakutolea 10,000. Nasikiaga raha sana. Furaha inaambatana na mimi katika kumtolea kwa sababu ya mimi kumpenda Mungu. Amina. Wewe unaonaje Mungu anapokupatia alafu akupe kwa kunungunika? Sadaka zetu lazima ziambatane na kumpenda Mungu. Na ukimpenda Mungu utayaishi maisha yanayompendeza. Ukimpenda Mungu utakuwa mtu wa kujikagua siku zote ili usijikwae kila mara. Ukimpenda Mungu hautamzuilia. Hautakaa kuhesabu kwamba nina 10,000 hapa, hii ngoja 1,000 tu ndio nimtolee Mungu. Hivyo tisa na sitaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Nina 100,000 hii. Unakuta mtu ana 100,000 alafu anamtolea Mungu sadaka 1,000. Hatuna adabu kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuna adabu. Sadaka yangu lazima iambatane na upendo wangu kwake. Wewe unaonaje kwamba haya mimi ndo mwanamke hapa namuomba mume wangu hela alafu kisha ana 1,000,000 pale ananipa 10,000 peke yake. Na 1,000,000 iko pale. Ni kweli sio kwamba nadai kwamba anipe 500,000 ama nini, lakini kwanza kabisa ule uthamani wa Mungu kwako unakupa wewe kuweza kumtolea kwa furaha na kwa upendo, sio kwa manunguniko na kuhesabu. Nilikuwa hivyo zamani na hela, lakini nitatoa 500. Wakati zile zamani kulikuwa na 500 ya noti kabla hazijakuja shilingi 1,000. Nikitoa 2,000 nimetoa sana, lakini nina pesa, nilikuwa na pesa mpaka ikafika mahali Mungu akaja akanifundisha, nikaondoka kwenye hiyo laana. Napanga mimi hata kwenye prayer summit nimepanga sadaka zangu kabisa. Nikasema hii ni sadaka yangu ya shukrani ya Jumapili. Siku ya kwanza nitatoa hii 10,000, siku ya pili nitatoa. Yaani nilisema kwamba nilipanga pesa zangu mapema, nikaweka kwenye bahasha, nikaweka kabatini. Kwa hiyo siku nakaa tu hapa, mimi kazi yangu naenda kumtolea Mungu, kwamba nimeupanga moyo wangu namna gani nitamtolea Mungu. Sikurupuki kwamba kuna hela huko kwenye pochi kweli? Kuna shilingi ngapi? Najipanga namna ya kumtolea. Huo ndio upendo. Upendo maana yake ni kwamba unamuwaza, unamfikiria. Unajua naenda nyumbani kwa Bwana, naenda kuonana na Bwana wangu, nampelekea nini? Kama unaweza kubeba zawadi ukipelekea, wewe unaenda zako nyumbani kwenu kwa babako na mamako, hakuna mtu anakuambiaga mnunulie mamako kitenge. Hakuna anayekuambia mnunulie babako zawadi. Unajipanga tangu huku kibao, ukitoka huku, kama unaenda Moshi, sijui unaenda Mwanza, unaenda wapi, unaenda kama umeshanunua zawadi. Nani anakulazimishaga? Sasa mbona Mungu mpaka ulazimishwe? Ukae ujishauri, uone watu wote wameinuka, acha na mimi niinuke tuone zini. Na wengine tena hawana adabu, anakuja amefanya mkono hivi hakuna sadaka, kija anafanya hivi anaondoka. Laana hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama huna kumtolea Mungu, Mungu anakujua huna. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu unampenda, huna, kaa. Yeye anajua, maana unaye shahidi uko naye hapo ni Roho Mtakatifu. Hauwezi kumdanganya Mungu katika eneo hilo. Sauli alifikiri anamdanganya Mungu, lakini kumbe Mungu alimtuma kwa Amaleki na Mungu akaenda naye mpaka kwa Amaleki. Na akaona kila kitu alichofanya kule. Kabla Sauli hajarudisha ripoti kwa Samueli, Mungu ashamwambia Samueli, huyu mbona amefanya hivi? Sauli hakujua kwamba Mungu ameenda naye kule. Kwa hiyo walipokuwa wanafanya upumbavu wao kule, Mungu alikuwa anaona. Anafika kwa Samueli, anauliza, anasema mimi nimemaliza kazi zote. Umemaliza? Mbona? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sadaka zetu zapashwa kuambatana na upendo. Mpende Mungu kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Kwamba chochote ambacho ulichonacho unamfikiria Mungu awe namba moja katika maisha yako. Watu wengine wanafikiria nguo ndo namba moja, wanafikiria hiki ndo namba moja. Mimi kazi ya Mungu ndio namba moja kwangu. Yaani kwa maana yake ni kwamba mimi Mungu kwangu ndio priority katika maisha yangu. Sifikiriage hata kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Mpende Mungu ili uweze kumtolea vizuri. Kwa hiyo sadaka yako iambatane na upendo. Ya tatu tumesema ni uaminifu.
Sadaka yako unapoitoa uitoe kwa uaminifu. Uaminifu namba 1, ulipataje hizo pesa? Unaweza enda kumtolea Mungu. Zimepatikana kwa halali? Kuna watu wanaletaga pesa za wizi madhabahuni. Huo sio uaminifu katika utoaji. Na pia katika utoaji, katika uaminifu pia unatoaje ile sadaka? Kama nilivyosema pale mwanzo, unagawaje, unamgawiaje Mungu katika sehemu ile ya mali ulionayo? Unamweka katika fungu lipi? Kama umemweka katika fungu la mwisho, naye atakuweka katika fungu la mwisho. Kwa hiyo mpaka wale wengine wote wakishaisha ndo atakukumbuka wewe. Kwa hiyo sifikiri utatoa leo alafu Mungu akujibu kesho. Utamaliza hata miaka 10. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo utoaji wetu unapaswa kuambatana na uaminifu, ambapo uaminifu huo ndio unaokwenda kufungua njia za kupokea kwetu kutoka kwake Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaenda tukiangalia vitu vitatu huko mbele zaidi, lakini nataka tuingie moja kwa moja kwenye aina za sadaka sasa. Kwenye aina za sadaka tutaangalia sadaka kama 8, 7 ama 8 hivi ambazo tutaziangalia haraka haraka, lakini tutaanza leo na sadaka ya nadhiri. Nadhiri. Tunaanza kujifunza kuhusu nadhiri kwa sababu watu wengi sana waliookoka wako kwenye kifungo hicho. Nadhiri ni mbaya sana. Ambaye nimetoa mfano hapa kwamba nadhiri inaweza ikawa kumtolea Mungu fedha, ama kumtolea Mungu muda wako, ama kumtolea Mungu masaa yako kwa jinsi yoyote, ama kujitoa wewe nafsi yako kwake, ukawa umeweka nadhiri. Ndio maana nikatoa ule mfano, Yohana alisema kwamba ameweka nadhiri, kwamba ile nadhiri aliweka ilikuwa ni kwa ajili ya muda, kazi na nafsi. Kwa hiyo alijifunga katika maeneo matatu ya nadhiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huo ni mfano hai nimetaka kuutumia. Sikuwa na sababu sana kusema, lakini nataka niutumie huo kama eneo la kufundishia. Sasa kuna watu wengi sana tumeokoka, tumefungwa katika kifungo hicho, alafu tunakuwa hatufahamu. Tunakuwa wepesi sana wa kusema, wa kutamka, alafu matokeo yake tunaingia kwenye kifungo bila sisi kufahamu. Lakini nataka nikwambie mwana wa Mungu uliyekaa hapa, nadhiri yoyote uliyoiweka, iwe imemaliza miaka 20 iliyopita, miaka 10 iliyopita, miaka 5 iliyopita, nadhiri hiyo bado inanena na inakudai katika maisha yako. Na kuna watu ambao maisha yao yamekaa vibaya kwa maana kwamba yana shida kwa sababu zile nadhiri ambazo alizoweka ama ile nadhiri aliyoweka inamwandama, kwamba inamtaka aitoe. Kwa sababu nadhiri ikiwekwa lazima ifunguliwe. Yaani ni lazima. Usipoifungua inakufunga wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tuangalie nadhiri ni nini. Tutaangalia kwa sehemu ya kwanza tu kuhusiana na nadhiri ni nini na mnadhiri ni nini. Alafu tutakuja, nafikiri kama tutaweza kumaliza, tutaingia katika kipengele cha pili kuhusiana na hizo nadhiri zenyewe. Namba 1. Nadhiri ni kitu kilichotengwa. Nadhiri maanake ni kitu kilichotengwa. Kitu ambacho hata kama bado sijakitoa na kuwa nimekitenga kwa kinywa changu. Kwamba pale ninapotoa tamko langu tayari nimetenga. Kwa hiyo kile kitu, kwa mfano nikisema mimi naweka nadhiri nitatoa 50,000. Labda nisimame hapa niseme kwamba bwana tuna prayer summit, kwa hiyo na kanisa jamani kila mmoja tujitoe. Aya, nani anasema atatoa 5,000, 10,000, sijui 1,000. Aya, Peter hebu simama utasema unatoa shilingi ngapi? Mimi nitatoa 10,000. Wewe utegemea mimi nitatoa 5,000. Mimi nitatoa. Saa zile ambapo ulitamka ile 5,000 inakuwa tayari imewekwa pembeni kwamba sio yako tena, hata kama haujaitoa, kwamba inasubiri sasa siku ya wewe kuitimiza, kutoa na kukabidhi. Lakini ukishaitamka nadhiri inakuwa ni kitu kilichotengwa, kinakuwa sio cha kwako tena. Kwa hiyo ukikitumia we ni mwizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikisema nakupatia hichi kinanda Nelson, lakini sikupi leo, ngoja tukitumie kwanza, kuna chengine kitakuja hivi na hivi. Tokea siku ile nimetamka kwamba nakupa hichi kinanda, kinakuwa sio changu tena. Kwa hiyo wakati ninapoendelea kukitumia mimi nakuwa kama nimeazima tu. Kwa hiyo ule muda ukipita naanza kuhesabika kama mwizi. Kwa hiyo hichi chombo kinakuwa sio changu tena.
Kwa hiyo ile laana anayeipokea mwizi aliyeiba ndio naipokea mimi, pamoja na kwamba kilikuwa ni cha kwangu, lakini kitendo cha mimi kutamka sio changu tena. Kwa hiyo sasa tuna vitu vingi ambavyo tumevitamka kwa Mungu na vingi tunahesabika kuwa waizi katika maisha yetu, katika hivyo ambavyo tulivyovitamka, kwamba labda nitamtolea Mungu hiki, sijui labda nitafanya hiki na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo nadhiri ni kitu kilichotengwa. Nadhiri ni sadaka inayotolewa kwa Mungu au mtu ikiambatana na kutanguliwa na tamko la kinywa au la moyo. Kwamba nadhiri ni sadaka inayotolewa kwa Mungu ama kwa mtu ikiwa inaambatana na tamko la kinywa ama la moyo. Kwa nini inaambatana na kutanguliwa na tamko? Kwa sababu kama nilivyosema, immediately ninapokuwa nimetamka kwamba nitatoa 10,000, 10,000 inakuwa sio ya kwangu tena, inasubiri tu siku ya kutoka kwangu ili nihesabiwe haki siku hiyo ninapokuwa nimeitoa. Kwa hiyo inakuwa ni sadaka inayotanguliwa na tamko la kwangu. Kwa hiyo lile tamko ninalolitoa mimi iwe ni la kinywa ama la moyo, kwa sababu nadhiri sio lazima uitamke kwa kinywa. Nadhiri unaweza ukaitamka kwenye moyo wako, kwa sababu Mungu anachunguza ndani ya mioyo. Niliwaambiaga siku moja kwamba nilienda mahali fulani kwenye kanisa fulani nikahubiri, tulikuwa tumeenda na tulikuwa watu kama wanne hivi. Kumbe wanapeana sadaka ya kujenga kanisa na mimi nikachukua. Miaka sijui 10 na ngapi imepita. Nilikuja kutafuta namba yule mchungaji juzi juzi tu hapo. Nilisahau. Na kwa sababu nilienda mara moja huko, nikajua sirudi tena. Na mara nyingi tunafanyaga hivyo, unajua nilikuwa nimekuja tu mara moja sitarudi tena. Unafikiri umeenda, inakufuata ile. Ile inakufuata. Ni laana inakufuata. Kwa hiyo hata kama uliweka nadhiri Mwanza, uliweka nadhiri Ulaya, ya kupasha kwenda kuilipa. Kwa sababu nadhiri lazima itolewe. Immediately ulivyotamka kile kitu kilikuwa sio cha kwako tena. Kama nilisema nitakupa hii blouse, immediately nilivyotamka inakuwa sio ya kwangu tena. Natakiwa kuitoa kwa sababu inakuwa imetengwa baada ya mimi kutamka. Kwa hiyo naweza nikasema katika moyo wangu kwamba nitamka, na nitampa, nitapeana kitu fulani, alafu baadaye tunagairi. Sisi ni wanadamu na tabia hiyo tuko nayo. Lakini kwetu sisi wana wa Mungu ni makosa, kwa sababu hiyo sio tabia ya Mungu. Mungu neno lake ni amina na hakika. Na Mungu hasemi kitu akaacha kutimiza. Hata ndio maana akasema kwamba mawazo ya moyo wake anatuwazia sisi mambo yaliyo mema. Yale anayotuwazia tu yanamtosha yeye kufanya, sio kubadilika. Na sisi tunaomwazia yatupasha kufanya na sio kubadilika. Kwa hiyo nadhiri ni kitu kilichotengwa na ni sadaka inayotolewa kwa Mungu au kwa mtu ikiambatana na kutanguliwa na tamko la kinywa au la moyo. Kwamba ili iitwe nadhiri lazima kwanza niwe nimedhamiria kukitoa kwa kutamka ndani ya moyo wangu kwamba nitatoa 5,000. Ama nimetamka kwa kinywa changu nitatoa 5,000. Kwa hiyo lile neno ndio linatangulia sasa. Alafu linaambatana na ile sadaka. Kwa nini inaambatana na sadaka ile? Inaambatana na ile sadaka wakati ninapoitoa, kwamba ile tamko langu linapofika pale mbele linakwenda kufutwa. Sasa ile hatia inafutwa kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sadaka hiyo ya nadhiri haichanganywi na sadaka nyingine. Sadaka ya nadhiri inasimama kama nadhiri na kifungo chake kinasimama kama kifungo cha nadhiri. Hiyo ni namba moja. Namba mbili, najaribu kuweka msingi kwanza. Namba mbili, nadhiri ni uelekevu wa moyo kupitia kinywa cha mtu. Nadhiri ni uelekevu wa moyo kupitia kinywa cha mtu kwa Mungu wake. Kwa nini nadhiri ni uelekevu wa moyo? Kwa sababu ninapotamka kwamba nitatoa hiki, moyo wangu unakuwa umeelekea pale. Sizungumzi kinyume na moyo. Kwamba wakati kwa sababu mara nyingi inakuwaga hivi, wakati mtu anapotamka moyo unakuwa uradhi. Akishakaa siku moja, siku ya pili moyo ndo unagairi, ama anasahau, ama anaanza kupuuza. Lakini wakati mtu anapotamka ndio unakuta hata wakati mtu anaposimama akasema mimi nitatoa kitu fulani, pale moyo wake unakuwa uko radhi, unakuwa moyo uko elekevu katika eneo hilo. Kwa hiyo nadhiri ni uelekevu wa moyo, kwamba ni kile kitu kimetoka ndani ya moyo, kwamba hata kinapokuwa hakikutimizwa, Sio kwamba hakikuwa kimetoka kwenye moyo, kilitoka ndani ya moyo, lakini shetani akaingia kati, akakusaulisha, akakupuuzisha na kadhalika na kadhalika. Lakini nadhiri ni uelekevu wa moyo ambao unaambatana na tamko, yaani tamko langu ndilo ambalo linaufanya ule moyo wangu uweze kuwa elekevu. Namba 3, nadhiri ni kutimiza ahadi iliyotolewa kwa kinywa kabla ya sadaka. Ninapotamka kwa kinywa changu nimeweka ahadi. Mungu, hata sisi kupata wokovu ni nadhiri ambayo Mungu aliiweka kule mwanzo, akaitimiza kwa Kristo Yesu alipokuja. Kwa hiyo chochote ambacho Mungu alitamka kaweka ahadi kwetu, ile ilikuwa ni nadhiri Mungu aliiweka. Kwa hiyo nadhiri kwetu sisi kama wanadamu ni kuitimiza ile ahadi ambayo nilikuwa nimetamka, ambapo mara nyingi kanisani nasikia kwamba tuweke ahadi. Unaweka ahadi ya kutoa hela, unaweka ahadi ya kuleta sijui vitu gani. Ile ahadi inayotamkwa kama ahadi ndio nadhiri, kwamba ukishatamka tu inageuka kuwa nadhiri. Ni kwamba umejifunga sasa katika kifungo cha nadhiri. Kwa hiyo nadhiri ni kutimiza ahadi ambayo imetolewa na kinywa changu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya nne, nadhiri ni kutaka kwa mtu. Nadhiri ni kutaka kwa mtu na kutenda sawa sawa na tamko lake. Nadhiri sasa inakuwa ni kutaka kwa mtu. Kutaka kwa mtu maana yake ni nini? Ni yani ule mtu wa ndani anakuwa amefanya maamuzi ya kwamba nitafanya hivi. Kwa hiyo moyo wangu umetaka kufanya hivyo, pamoja na kwamba saa hiyo sina hiyo hela, saa hiyo sina hicho kitu, saa hiyo sina huo muda, lakini mtu wangu wa ndani anataka kufanya hivyo. Kwa hiyo ili basi niweze kutimiza, basi naweka nadhiri kwamba nitafanya. Kwa hiyo ni kifungo, najiingiza mimi kwenye kifungo ambacho cha ahadi kwamba nitafanya. Sasa ninaposhindwa kufanya ndipo inageuka kuwa balaa ama laana kwangu. Ya nne hiyo. Ya tano, nadhiri ni kutenda sawa sawa na moyo upendavyo au kutamka. Moyo wako unapenda nini? Kile ambacho moyo wako umependa ndicho kinachotoka. Kwa sababu Biblia inasema kiujazacho moyo ndio huwa najisi kwa mtu, kwa sababu kile kinachotoka nje ndio chaweza kikawa najisi ama kikawa chema. Sasa nadhiri ni kutenda sawa sawa na moyo upendavyo na moyo utakavyo. Kwa hiyo wakati nikitoa nadhiri, moyo wangu ulitaka kufanya hivyo na moyo wangu ulikuwa wazi katika kupenda kufanya hivyo. Sasa nikaenda, yamkini nikashindwa kuiondoa nadhiri yangu, ama nikatoa nikaiondoa nadhiri yangu. Kwa hiyo nadhiri ni kutenda sawasawa na moyo upendavyo au. La saba ni swali. Je, mtu aweza kuweka nadhiri na kuacha? Yaani kwamba je, inawezekana? Hilo ni swali sasa. Hivi inawezekana nikaweka nadhiri alafu kisha nisiifanye, nisiitoe, na nisipoitoa nikawa salama, ama nini kinaweza kutokea kwangu? Jibu ni kwamba hapana. Kwamba siwezi kuweka nadhiri na nikaacha kuitoa. Nadhiri nikiiweka lazima niitoe. Mhubiri sura ya 5 mstari ule wa, nitaanza mstari wa 4. Wacha nianze mstari wa 2 kuleta maana. Anasema, usiseme maneno ya ujinga kinywa chako, wala moyo wako usiwe na haraka kunena mbele za Mungu. Unaona Biblia, usiseme maneno ya ujinga na kinywa chako.
Wala moyo wako usiwe na haraka kusema mbele za Mungu. Tunakuwa wepesi sana tunapokuwa tunaomba, tena hasa tunapokuwa katika shida. Tunakuwa wepesi wa kumpromise Mungu kitu. Tunaingia kujifunga kwenye nadhiri wakati hali zetu zimetufunga. Kwa hiyo tunatumia mazingira tulionayo, tunatumia hali tulizonazo kusema maneno ya kijinga. Kwa sababu mtu anasema we, anasema we, anasema we, anafikiri kwamba Mungu amesahau. Yale yote tunayoyatamka hata kama ni kwenye maombi, piga kelele utakazoweza kupiga. Sema maneno yote hapo ulimwenguni yanaandikwa na utadaiwa. Sababu Biblia inasema kila neno linalotoka katika kinywa chetu tutatoa hesabu yake. Sasa hapa mhubiri anasema usiseme maneno ya ujinga kwa kinywa chako. Maneno ya ujinga ni yale unayotamka na kushindwa kutenda. Wala moyo wako usiwe na haraka kunena mbele za Mungu, kwa maana Mungu yuko mbinguni na wewe upo chini. Kwa hiyo maneno yako na yawe machache, kwa maana ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi, na sauti ya mpumbavu kwa njia ya wingi wa maneno. Wewe ukimwekea Mungu nadhiri, usikawie kuiondoa, kwa kuwa yeye hawi radhi na wapumbavu. Basi uiondoe hiyo uliyoweka nadhiri. Ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuweka. Maneno mengi tunayoyazungumza ambayo hatuwezi kuyatekeleza ni maneno ya ujinga, ni ujinga ulio ndani yetu ndio tunaozungumza, na upumbavu, kwa sababu tunasema sana na tunapoomba tunaongea maneno mengi sana. Nitakutumikia Mungu na kuishia wewe peke yako, sina Mungu mwingine, ni wewe peke yako, sitakuacha, nitakuwa nawe kesho, kesho kutwa uonekane tena. Ni maneno ya ujinga na upumbavu mbele za Mungu. Nadhiri ambaye mwanadamu unaiweka alafu huwezi kuitoa. Ni heri usimwambie Mungu nyamaza kuliko kuwa mpumbavu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuweka nadhiri yako na usiondoe ni sawasawa na mpumbavu. Mpumbavu ndio ambaye, sio mimi nimesema, tumesoma jamani kwenye Mhubiri sura ya 5 mstari kuanzia wa 2 mpaka wa 5. Kwa hiyo kuiweka nadhiri na kuacha ni kosa mbele za Mungu. Nadhiri huwekwa na kuondolewa. Chochote ambacho ulitamka, rudi nyuma tu kwenye maisha yako na ukayatafakari yale yote uliyomwambia Mungu wako. Alafu tukafikiri kwamba Mungu ni mdoli, unamweka tu hapo. Unasema naye kama vile mtoto anavyocheza na mdoli. Kwamba yule ni mdoli tu amekaa pale hasikii, hasemi, anakuangalia tu. Mungu anaandika. Na kila neno linalotoka katika kinywa chetu Mungu anakiandika. Yaani kuna malaika kazi yake ni moja tu, kuandika. Ni system ambayo imetengenezwa automatically. Sasa fikiria ulimwengu mzima kila mtu anaandikiwa. Ni system imetengenezwa automatically. Hasa kwa sababu ya ujinga na upumbavu ambayo Biblia inavyotuita, tunafikiri kwamba Mungu hawezi kwanza mpaka Mungu aje akanisikie mimi nimesema huu upumbavu. Hapana. Kila hata hivi ninavyosema hapa anasikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasikia. Kwa hiyo yale yote ambayo uliyasema na ukamwekea Mungu nadhiri, kayatafute utengeneze na Mungu, maana ni laana kwako, wala sitakufariji. Bwana Yesu asifiwe sana. Tubu na utengeneze. Mungu akikurehemu akurehemu, uanze upya na yeye. Haleluya. Uanze upya na nani? Na yeye. Na uache hiyo tabia ya ujinga. Mithali anasema acheni ujinga, enyi wajinga acheni ujinga mpate kuishi. Wajinga ni wakina nani? Ndio watu wa namna hii. Na mimi kama nafanya vitu vya namna hiyo, ina maana mimi niko kwenye fungu la wajinga. Bwana Yesu asifiwe sana. Lengine tunasema nadhiri. Zamani katika Agano la Kale Mungu aliruhusu, kwa mfano, binti ambaye anaishi na wazazi, hana kazi, anakula hapo kwa wazazi na nini, akawa labda kama vile kanisani hivi, akatamka akasema mimi nitatoa 1000 ama mimi nitafanya nini, akaweka nadhiri yake kulingana na jinsi atakavyoweza kuweka, inategemea ni ya nini, lakini akiwa anamtegemea mzazi wake. Na alipokwenda kumwambia mzazi wake kwa mimi nimeweka nadhiri fulani, kwa hiyo naomba baba unisaidie hela. Baba na mimi katika pia hakuna hiyo hela, yule mtoto anakuwa amefunguliwa kutoka kwenye ile nadhiri, kwa sababu yeye alijiwekea ile nadhiri Akimtegemea mzazi wake, ama mke asiyekuwa na kazi na nini anamtegemea mume wake, akaweka nadhiri kwa kumtegemea mume wake, Mungu hamhesabii hatia, kwa sababu kama yule alikuwa anamtegemea atampa, amemkatalia kumpa. Aliposikia nadhiri yake mtoto huyu aliyoweka, ama mama huyu ama mke, mahali ambapo mtu amesema kwamba atatoa nadhiri, awe ni mke ama ni mtoto, mbele ya mzazi wake ama mbele ya mume wake, alafu kisha akiwa anategemea baba yake ama mume wake aweze kumpatia na akashindwa kumpatia ama akamkatalia, mtoto yule anakuwa amehesabiwa nje ya makosa yale, kwa sababu sio yeye aliyetaka, yani sio yeye aliyekataa, bali ni yule aliyekuwa anamtegemea ndiyo aliyemkatalia kumwekea. Bwana Yesu. Kumbukumbu sura 23 mstari wa 21 mpaka 23 anasema, utakapoweka nadhiri kwa Bwana Mungu wako usiwe mlegevu katika kuiondoa, kwa kuwa Bwana Mungu wako hataacha kuitaka kwako, nayo hivi itakuwa dhambi kwako. Unaona? Yaani siku nimeweka nadhiri, Bwana, jicho la Bwana linakuwa linanitazama, na kwa Mungu nahesabiwa kuwa na deni. Kwa hiyo Mungu hataniacha mpaka nitakapokuwa nimeweza kuilipa ama kuiondoa nadhiri hiyo. Kwa hiyo ninapoweka nadhiri mbele za Bwana, napashwa nisiwe mlegevu. Nisiwe mlegevu katika kuiondoa. Anasema lakini ukijizuia usiweke nadhiri, haitakuwa dhambi kwako. Yaliyotoka midomoni mwako yashike kuyafanya. Kwa mfano wa ulivyomwekea nadhiri Bwana Mungu wako, ni sadaka ya hiari uliyoahidi kwa kinywa chako. Bwana Yesu asifiwe sana. Chochote ambacho kinakuwa kimetoka katika kinywa changu nikakisema, yani hapo nakuwa sina excuse mbele za Mungu, ni kwamba yanipasha kukifanya. Kwa hiyo ninapoweka nadhiri natakiwa nisiwe mlegevu katika kukifanya. Na ikifika mahali nikaona kwamba sitaki tena na siwezi, napashwa tu kurudi kusema jamani, niliweka nadhiri, nilisema kwamba nitakuwa nafagia kanisa kila siku. Kwa hiyo jamani, naona muda wangu haunitoshi, naomba unifungue tu katika nadhiri, nijifunguliwe katika nadhiri hii, naondoka na kuwa huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ndivyo inavyokuwa. Inapofika mahali unaona kwamba huwezi, tafadhali tu uende mbele za Mungu, ambie Mungu, mimi nisamee, niliahidi hiki lakini naona siwezi, sina. Naomba Bwana nifungue ukaniondoe katika nadhiri hii. Neema yake itatosha juu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukishaweka kwenye tamko lazima utimize. Ukisoma katika Matendo sura ile ya 5, tunamuona wakati kanisa lilikuwa linakaa kwa pamoja, kwa umoja, wanauza vitu vyao, wanakula pamoja, yani wakisaidiana, wanafanya vitu pamoja. Akatokea yule Anania na mke wake, walikuwa na kiwanja chao. Wakasema ai, na sisi pia tunatoa. Kaja mbele, na sisi tuna kiwanja tunaenda kuuza, na sisi pia tutatoa, tutakuja kuweka miguuni pa mitume. Amina, amina. Wakaenda nyumbani kwao, wakatafuta soko, mteja akapatikana, wakauza kiwanja. Ha, pesa zimepatikana. Hey, nadhiri imekuwa chungu. Wakakaa, wakashauriana, tupeleke pesa zote hizi? Hapana bwana, hii mbona sisi pia tuna uhitaji. Hapo shamba si letu, kiwanja ni cha kwetu, watajuaje kwanza? Bla bla bla, wakaelezana, mtu na mke wake walikubaliana. Anania akasema nitapeleka kiasi hichi hichi, mama wewe weka hapo nyumbani, kitatusaidia kwanza, sisi tuna shida zetu. Anania akabeba zile pesa huyo kanisani, miguuni kwa kina Paulo, ndio anaweka miguuni. Akamwambia wewe una uhakika kwamba hicho kiwanja mmeuza? Kwamba Paulo Petro hawakuwa na haki ya kuuliza, lakini kwa sababu aliahidi ile ahadi ni nadhiri, kwa hiyo ilikuwa ni deni kwa Anania, pamoja na kwamba shamba ni la kwake. Lakini immediately aliposimama kwenye madhabahu akasema lilikuwa sio la kwake tena. Sasa Paulo anamuuliza, mitume anamuuliza, wewe sasa mbona unaleta pesa? Hata hajamaliza kuongea, ting, ameanguka akafa hapo. Akawaambia watu mchukueni mwendeni mkamzike. Mke yuko nyumbani mwenyewe anajitengeneza, kashaweka pesa vizuri, kama alikuwa anaosha vyombo na nini, amaliza kula, ngoja na mimi niende kanisani. Huyu anafika, mitume anamuuliza, hivi wewe ni kweli mliuza? Akaambia wewe, miguu iliyomuondoa mume wako hapa, maiti yeye hajui kama mume wake anakufa ashakufa. Iliyomuondoa kumpeleka makaburini kumzika haijafutika hapa. Na yeye hajakaa vizuri, ting, naye akafa.
Nadhiri ni mbaya sana wakati utakapoacha kuitimiza ukaichukulia kwamba ni jambo la kawaida. Ukiweka nadhiri yako usifanye ulegevu kuitoa. Usifanye ulegevu kuitoa, maana utakapofanya ulegevu kuitoa kuna madhara yatakayofanyika kwako, kwa sababu nadhiri hugeuka na kukutesa. Utaanza kupita katika mateso fulani fulani ambavyo wewe wala utagundua, hautajua kabisa kwamba kinachonitesa kinatokana na kitu fulani, hautajua. Watu wanakimbia siku hizi, wanaenda kuna huku kutafuta misaada na kuombewa, na hakuna kitu kinachofanikiwa katika maisha yao. Lakini kumbe wengine inakuwa ni sehemu tu ya kutafuta ni wapi alimdanganya Mungu, ni wapi alifanya kitu kama hicho alichofanya kina Anania, ni wapi aliweka nadhiri yake akashindwa kwenda kuweza kuitimiza, ili aweze kuweza kuitimiza. Kuna wakati mwingine hata mtu mwingine anaweza kumwambia tu, mtumishi wa Mungu, mimi nitakufanyia hivi na hivi. Mnawahidiki sana. Alafu unahama na kanisa kabisa na unasahau. Unaenda. Hata kama yule mchungaji alitenda dhambi, hata kama alifanya nini, ni haki yake, mpe. Kwa sababu hiyo itakufunga wewe. Yeye na dhambi zake atadaiwa na Mungu, na wewe na za kwako utadaiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kinachotakiwa ni wewe kufanya nini? Kutimiza. Kwa hiyo nadhiri, mtu ukifanya ulegevu wa kutokuitoa husababisha mateso katika maisha yetu ya kawaida. Na la pili, inaweza ikasababisha kifo kama tulivyoona kwa Anania na Safira, ikakuondoa kabisa duniani. Na la tatu, inaweza ikakufilisi, ikatafuna kila kitu, kwa sababu nadhiri ni deni ambalo unapaswa kulipa, na deni dawa yake ni kulipa. Hakuna jinsi ambavyo mtu unaweza ukawa na deni na ukaacha kulipa. Dawa ya deni ni kulipa. Bwana Yesu asifiwe. Na deni la Mungu ni baya sana, maana deni la Mungu linakuwa kama vile la TRA, la serikali. Deni la serikali hata ukakimbia ukakaa miaka 10. Kule zamani, zamani sana, yani zamani nilipokuwa naanza biashara, nilikopa hela bwana. Nilikopa 80,000, 35,000. 35,000 ilikuwa 35,000. Nilikuwa nataka kununua ng'ombe, ndio naanza kufuga. Watoto wangu walikuwa wadogo sana. Nikapata ng'ombe wa kisasa na ndama wake, na ng'ombe anakamuliwa kwa siku anatoa lita 40. Huyo bosi alikuwa anahama anaenda sijui Mbeya sijui Kigoma, anauza ng'ombe. Sina pesa. Na alikuwa anauza 35,000. Nachukua banda na kila kitu. Nikaenda benki nikakopa. Simi nikapuuza. Nilikuwa sijajua masharti ya benki. Sikulipa ile hela. Kumbe deni liko linaongezeka. Wao wanaongeza interest tu. Mimi nikachukua ng'ombe, nikakamua maziwa, nikaanza kuuza, nikaendelea na biashara zangu. Miaka ikapita. Lile deni likapanda likawa karibu mara tatu ya ile hela niliyochukua. Yaani nikisema 35 ilikuwa ni hela nyingi, ni kama milioni 3 sijui na nusu. Zamani sana, zamani. Lile deni niliandamwa, nilijaribu kukimbia lakini niliandamwa mpaka nikalipa. Na ile interest yote ndio nikawa huru. Nilikuwa mjinga, nilikuwa sielewi, yaani wakati ndo kabisa nilikuwa ndo naanza biashara, sielewi ethics za biashara. Yaani baadaye ndo nikaanza kujiona kwamba nilikuwa mjinga sana. Hivi ningekimbia mpaka wapi? Sasa hivyo ndivyo ambavyo tunavyofanya kwa Mungu. Kwa sababu ya ujinga wetu tunavyokuwa, wakati tunaposema mbele zake tunafikiri kama vile haina madhara, nimesema tu. Lakini kuanzia leo utambue kabisa kwamba chochote ambacho ulitamka kwa Mungu ukaweka kwake kama ahadi, I say hilo jambo linakufuata na lina accumulate vitu vingi sana, litakuja kukufilisi, kwamba litakutesa, linaweza likakusababishia kifo cha mali zako ama hata kwa maisha yako pia, ama kikasababisha kufilisika, mali zako zikafilisika. Nadhiri twapashwa kuiondoa. Yefta alienda kupigana. Mtu mmoja anaitwa Yefta, mfalme alienda kupigana. Akamwambia Mungu, ukinishindia mimi kwenye vita hivi, siku ninaporudi, kichochote ambacho kitajitokeza mbele yangu ni sadaka yako. Akaenda, Mungu akasikia, akaenda akashinda vita. Wanarudi na ushindi. Familia nyumbani wamejipanga, na wale waliobaki nyumbani katika nchi yake kumpokea na kupokea jeshi linavyorudi. Binti yake akawa ameandaa nyimbo kwa baba yake, ndio anatokea aje akamnini baba yake. Wanakuja kule wanashangilia na ushindi. Binti yake ndio anatoka mlangoni. Baba yake akasema, umeshaniua. Shalimwambia Mungu, chochote kitakachotokea mbele yangu ni sadaka yako. Aliyetokea mbele yake ni nani? Ni binti yake. Anafanyaje? Akwepe? Ile furaha yote aliyokuja nayo Jefta kutoka kwenye ushindi iliishia hapo. Maana furaha imekuja kugeuka majonzi kwa sababu binti yake anamtoa sadaka. Akawaza, akatafakari, nifanyeje? Na ni binti yangu. Ikabidi tu amuite, akamwambia, Bwana, nilimwahidi Mungu kwamba kitakachotokea mbele yangu ni sadaka yake, na wewe umekuja mbele, sina jinsi ya kukwepa, napaswa nikutoe sadaka. Binti yake akamwambia, hamna shida, naomba uniandalie sikukuu ya wanawali, ni ile nifurahi na wali wenzangu, basi alafu nitoe sadaka. Akafanywa sherehe hadi ya miezi miwili, akatolewa sadaka. Jefta alisimama katika nadhiri yake na akaitoa bila kujali gharama iliyokuwepo katika nadhiri hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bila kujali ni nani anayemtoa. Leo sisi tunamwahidi Mungu, naambia Mungu, kinipa hela, kinibariki, kinipa kazi, mshahara wangu wa kwanza Mungu nakutolea wewe. Haya, Mungu anakupa, unafanya kazi, mshahara wa kwanza kuushika hivi, unaanza nyumba nadaiwa 20,000. Si ulikuwa unaishi kwa watu, umeenda kupanga sasa, kodi 20,000. Nitakula nini mpaka mwisho wa mwezi? Nauli. Ukipanga budget ya ule mshahara wako mzima unaona hakuna hata shilingi inabaki. Lakini ulishamwambia Mungu utampa. Unasema hii 10,000 tu inamtosha. Mwezi ujao nitampa. Hilo ni deni. Baada ya miezi 6 unafukuzwa kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Jefta alimtoa mtoto wake, hakuangalia kwamba ni nani, mwanamwali ambaye karibu aolewe, ambaye ni furaha na heshima kwa familia, alitolewa akauawa. Sio kusema kutolewa sadaka labda alichukua akapelekwa mahali, aliuawa akatolewa kuwa sadaka ya kuteketezwa mbele za Mungu. Sisi hata kutoa pesa ambaye ni karatasi kumpa Mungu twashindwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nadhiri. Yuko Ana. Ana ambaye alikuwa hana mtoto, mke wake Elikana, mume wake akawa na mke mwingine anaitwa Penina, akazaa watoto. Penina na mdhihaki. Ana akaenda akaomba, akaomba, akaenda kwa Eli akaomba. Eli akamwambia Mungu akutendee. Amerudi na akamwambia Mungu, aliweka nadhiri. Akamwambia ukinipa mtoto mwanamume, alikuwa specific. Ukinipa mtoto mwanamume nitamtoa awe sadaka kwako. Mungu akasema aha, nitakutimizia. Akampa mtoto mwanamume na akaitwa Samueli. Akamwambia kabla wembe haujapita kichwani kwake nitamtoa awe sadaka kwako. Na Ana akafanya. Samueli akatolewa mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ana akatimiza ahadi yake ya nadhiri. Akamtoa Samueli, akampeleka akakaa kwa Eli. Na Samueli ndio akawa nabii kuwaweka wafalme. Akamweka Sauli, akamweka Daudi kwenye nafasi ya ufalme. Kwa nini nimetoa mfano huu? Yule Jefta alimtoa mtoto wake akawa sadaka kuteketezwa. Huyu mwingine Ana akamtoa Samueli akamweka kwenye madhabahu. Ile ilikuwa ni mbegu ambaye aliipanda. Mbegu ambayo ilikuja kutumika na Mungu kwa faida. Chochote ambacho unakiweka kama nadhiri ni mbegu mbele za Mungu kwa ajili yako wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwamba ninapokitoa kile, iwe nimeweka nadhiri ya muda wangu, iwe nimeweka nadhiri ya pesa, iwe nimeweka chochote whatever, lakini iwe ni nadhiri nimeiweka, ile ni mbegu ambayo inakuwa nimeipanda, itakuja kuota. Lakini tatizo letu tunaiangalia ile mbegu, Mbegu hii ya mahindi mimi sina chakula. Sasa we mbegu kilo 1 ukipika, si unakula unamalizika siku hiyo hiyo. Lakini mbegu ile ukienda kuipanda shambani inazaa maelfu na maelfu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni kiasi cha kuwa na muda wa kuvumilia mbegu yako iweze kuzaa. Lakini nadhiri yoyote ambayo tunaoiweka mbele za Mungu ni mbegu na huwa inazaa. Na siku unapotamka ukimwahidi Mungu kuhusiana na kitu unachotaka akufanyie na ukaweka nadhiri, Mungu ni mwaminifu sana kutimiza ahadi yake katika nadhiri ambayo umeweka. We tafuta ni wapi uliahidiana naye, alafu kisha uone alikuwa mwaminifu kufanya kwa ajili yako. Tatizo linakuja kwetu sisi, alafu matokeo yake tunaanza kuona bingili bingili. Kama ni biashara, naona kweli nimepata biashara, mara ghafla vitu vinaanza kupinduka pinduka. Leo sijui kuna wachawi hapa, sijui nini, mara watu wamenibia, sijui nini, wananipiga vita. Wewe umeshindwa kusimama na kutoa nadhiri yako. Umeweka biashara yako, Mungu amekutengenezea mahali pazuri, ukaweka biashara yako pale. Kwa kushindwa kutoa nadhiri yako, aha, shetani anaenda kumchukua mwingine na biashara hiyo anakuja anaweka pale. Anaweka pale biashara inafanyana na wewe. Alafu yeye anaenda kwa mganga. Kwa sababu ni mwaminifu kule kwa shetani, anapewa anachopewa, biashara yake inaenda. Wewe sio mwaminifu kwa Mungu, utaanza kufunga na kuomba ili Mungu angalie biashara yako. Hata iangalie ngo, katoe nadhiri yako kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kajifungue kutoka kwenye ile laana kwanza, ndio utaweza kushindana na yule ambaye unayemuita mchawi. Ndio leo mtu anasema kwamba kuna wachawi hapa, kuna sijui wachawi nini, kuna wachawi wamekuja, kuna huyu sijui na nini nini, huyu ni mchawi sana, anakuja kufanya biashara karibu na mimi. Wewe uko sawa sawa na Mungu? Ni nadhiri gani ambayo uliweka kwa Mungu ambayo ukashindwa kuitoa? Hayo ndio yanayotutesa sisi wana wa Mungu. Tusimame. Najaribu kuweka msingi ili tuje tukaangalie siku ya Jumapili wapi tutaenda na hili somo la nadhiri. Nadhiri limekuwa ni fimbo imewatandika watu wengi sana bila ya wao kujua kwamba wanatandikwa na nadhiri. Tunatafuta vitu vingine vingine, tukitafuta namna gani, labda huyu amenifanyia hivi, huyu amenifanyia hivi, lakini ni wakati wa kujirudia sisi wenyewe. Tutafute ni wapi ambapo tuliahidi na hatukutenda. Tulimwambia Mungu nini na hatukutimiza. Tulisema tutafanya nini na hatukufanya. Tulimwambia Mungu kwamba akifanya hivi kwangu mimi nitafanya hivi. Yeye akafanya, mimi nikashindwa kufanya. Ni wakati wa kurudi kutafuta hapo mahali. Tunatafuta mchawi, kumbe wachawi ni sisi wenyewe. Kwa kushindwa kutoa nadhiri zetu mbele za Mungu, tunageuka kuwa wachawi sisi wenyewe juu ya vitu vyetu, kwa sababu tunafungulia mlango, shetani anatupata kwa haraka. Lakini wakati tutafute wapi niliweka nadhiri nikashindwa kuitoa, ili Mungu anirehemu katika hilo. Tutaenda kwenye rehema leo. Nataka tuanze mwanzo mpya kwenye swala la nadhiri. Kile chochote ambacho ulikuwa umemwambia Mungu, hebu utamsia kuweze kukifuta. Karibu.
Yesu, nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu. Haleluya. Yesu,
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 nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu.
nikitazama
Haleluya.
Yesu,
Tuitafute rehema zake Mungu aweze kuturehemu na tuweze kuanza upya na yeye. Tumwambie tu kwamba asituhesabie hatia katika ule ujinga wetu wa mwanzo, bali aanze na sisi tena kwa upya. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako.
Bwana Yesu,
Wewe ni Mungu wangu. Umeniona jioni ya leo. Umeuona moyo wangu, umeona kinywa changu kilivyopishana na moyo wangu. Niliyotamka sio niliyoyatenda. Yaliyo moyoni mwangu sio niliyotamka. Yaliyokuwa moyoni mwangu sio niliyoyatenda. Hivyo Bwana Yesu, nikajitega kwa maneno ya kinywa changu, maana niliyotamka yakageuka na kunipiga, kwa sababu sikuyaingiza katika matendo. Nilikuwa mlegevu katika kuiondoa nadhiri yangu niliyoweka kwako.
nadhiri yangu niliyoweka kwako, lakini Bwana wewe ni mwingi wa rehema, unayesamehe na kutufutia makosa yetu.
Lakini Bwana, wewe ni mwingi wa rehema, unayesamehe na kutufutia makosa yetu. Jioni ya leo niko mbele zako kwa yale niliyotamka kwa kinywa changu, ambayo Bwana yamegeuka na kuwa laana kwenye maisha yangu, ambayo Bwana yamegeuka yakawa fimbo ya kunipiga.
Jioni ya leo niko mbele zako kwa yale niliyotamka kwa kinywa changu, ambayo Bwana yamegeuka na kuwa laana kwenye maisha yangu, ambayo Bwana yamegeuka yakawa fimbo ya kunipiga.
Bwana Yesu, naomba ukanisamehe maneno yote ya kinywa changu niliyotamka kwamba nitafanya na sikufanya.
Bwana Yesu, naomba ukanisamehe maneno yote ya kinywa changu niliyotamka kwamba nitafanya na sikufanya.
Maneno yote katika moyo wangu niliyoyawaza kwamba nitafanya na sikufanya.
Maneno yote niliyoyawaza
Bwana Yesu, naomba unirehemu.
Bwana Yesu, naomba unirehemu, naungama
Naungama dhambi hiyo nikikusihi ukanisamehe, ukanifutie hatia hiyo, usinihesabie kosa katika hayo niliyoyafanya, bali Bwana ukanitazame kwa jicho lako la huruma, kwa moyo wako wa huruma, ukanisamehe, ukanikubali, ukanipe kibali cha kuanza na wewe.
njia hiyo, usinihesabie kosa, bali Bwana ukanitazame kwa jicho lako la huruma, kwa moyo wako wa huruma, ukanisamehe, ukanikubali, ukanipe kibali cha kuanza na wewe.
Bwana Yesu, nipe kuanza na wewe katika mwanzo huu.
Bwana Yesu, nipe kuanza na wewe katika mwanzo huu.
Ninakuahidi nitakayotamka ndio nitakayotenda, nitakayotamka kwenye moyo wangu na kwenye kinywa changu ndio nitakayotenda.
Ninakuahidi nitakayotamka ndio nitakayotenda, nitakayotamka kwenye moyo wangu na kwenye kinywa changu ndio nitakayotenda.
Bwana Yesu, asante kwa kunisamehe, asante kwa kunirehemu.
Asante kwa kunisamehe, asante kwa kunirehemu.
Roho Mtakatifu, ninakusihi ukanisaidie kuwa mwaminifu katika ninayotamka na kutenda.
Roho Mtakatifu, nakusihi ukanisaidie kuwa mwaminifu katika ninayotamka na kutenda.
Nisaidie, kanikumbushe, ukanifundishe, ukanishauri namna ya kutenda sawa sawa na neno la Mungu, sawa sawa na mapenzi ya Mungu katika neno lake.
Nisaidie, kanikumbushe, ukanifundishe, ukanishauri namna ya kutenda sawa sawa na neno la Mungu, sawa sawa na mapenzi ya Mungu katika neno lake.
Bwana Yesu, najiweka mikononi mwako, neema yako ikanitoshe katika mwanzo huu.
Bwana Yesu, najiweka mikononi mwako, ikanitoshe.
Katika jina la Yesu nimejiweka wakfu mikononi mwako.
Nimejiweka wakfu mikononi mwako.
Amen.
Amen.
Sema na Bwana kwa maneno ya kinywa chako sasa. Baba, nakushukuru kwa kuwa ni mwema. Asante kwa ajili ya neno lako jioni ya leo. Ni kweli tulijifunga katika maneno mengi ambayo Bwana tulikuahidi, tukashindwa kuyaingiza katika matendo, tukawa waongo mbele zako. Lakini siku ya leo Baba umeturehemu, umetupa kuwa na mwanzo mpya, nasi tunajiweka wakfu mikononi mwako. Naomba neema yako ikasimame nasi kwa uweza wako wa pekee. Roho Mtakatifu, tusaidie kusimama, kutenda na kutekeleza sawa sawa na mapenzi yako Mungu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, tunajitiisha chini ya mamlaka yako kwa utukufu wako Baba, ukatuone na kututendea. Kila nafsi iliyoko mahali hapa Bwana, naiweka wakfu mikononi mwako. Naomba Bwana ukamtendee kila mmoja sawa sawa na mapenzi yako, sawa sawa na ukiri wa kinywa chake, kama alivyokuomba leo, kama tulivyonena leo. Tumefanya ukiri wa pamoja na kila mmoja moyo wake ameuleta kwako. Bwana Yesu, ninaomba nafsi hizi Bwana ukazirehemu na ukatutendee, ukaanze na sisi kwa upya Bwana, ukatupe kuwa na mwanzo mpya. Sisi ni wanadamu, uliye mkamilifu ni wewe Bwana, lakini unaweza kutufanya tukakufikia katika ule utimilifu wako. Tusaidie kupitia Roho yako Mtakatifu katika udhaifu tulio nao na katika ujinga tulio nao, tusaidie Bwana tukasimame katika Jina la Yesu Kristo tunajiweka wakfu mikononi mwako. Amen. Shangilie Bwana kwa makofi. Haleluya. Haleluya. Nakushukuru Bwana Yesu kwa neema yako, ambapo Bwana umeanza na sisi upya. Ninakusihi Bwana Yesu, ninapoiacha kila nafsi mikononi mwako, naomba ukatuwezeshe kusimama kwa uaminifu mbele zako. Huu ni mwanzo mpya Bwana katika nadhiri. Umeanza kutuhesabia moja tena kuanzia leo. Tunajiweka wakfu mikononi mwako. Mioyo yetu Bwana ikawe safi mbele zako, na Roho Mtakatifu ukatukague kile itwapo leo, kile itwapo sasa, ili tuweze kuenenda sawasawa na mapenzi yake Mungu. Na mahali popote tutakapoenda pasipo kufahamu, kukaleta sintofahamu katika maisha yetu, Roho Mtakatifu naomba ukatusaidie, ukaturejeshe kwa upendo, kwa upole na kwa haraka, kwa upesi, ili tukaweze kutembea katika mapenzi yake Mungu. Katika jina la Yesu Kristo nakabidhi nafsi hizi mikononi mwako, nikiomba mkono wako ulio hodari uwe pamoja nasi. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Amen.